Naam, karibu tena wapenzi na watazamaji wa chaneli yetu pendwa ya ARENA SPORTS. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, hapo chini kwa neno subscribe, tunaomba bonyeza neno hilo kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Lakini pia kama ni mara nyingine tena unakuja katika chaneli yetu pendwa na bado hujapata wasaa wa kubonyeza neno subscribe, basi tunakuomba ubonyeze neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Na tunaendelea tena na uchambuzi wa kurasa za mbele za magazeti. Leo tunaanza na gazeti la Mwanaspoti ambapo ukurasa wa mbele tunaona habari kubwa nakwambia wikendi ya karata dume, wikendi ya karata dume, huku tukiona picha kubwa ya Moses Phiri, huku anakwambia tunamuona anakwambia Mbrazili alia kiapo Mayanga Agoma, huku upande wa pili tunamuona Aziz Ki anakwambia Minziro apiga mkwala na Binjohoni. Katika ukurasa wa 34 taarifa kamili ipo hapo inayoeleza, lakini ukurasa wa mbele tunaona wikendi ya karata dume ambapo tumeona huku katika ligi kuu anakuambia kesho Jumapili, huyu anakuambia leo Jumamosi, ambapo itakuwa ni kwa upande wa klabu bingwa, lakini pia huku upande wa kombe la shirikisho, ambapo zote hizi zitakuwa ni mechi za kuweka hatima ya timu zote mbili kuelekea robo finali au kubaki katika hatua ya makundi na kuweza kutoka. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanasport taarifa kubwa inakwambia Fili Simba kuna kitu, Fili Simba kuna kitu, katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Mwanasport imeandika hivyo. Lakini pia ukurasa wa mbele pia wameandika Simba Yanga zafunika kafu, Simba Yanga zafunika kafu, katika ukurasa wa mbele kabisa wa gazeti la Mwanasport. Taarifa nyingine naombea kwamba Nabi Mzize kimeeleweka, Nabi Mzize kimeeleweka, katika ukurasa wa 3 taarifa kamili ipo yote, tutaenda kuangalia kitu gani kimeeleweka baina ya Nabi pamoja na Mzize ambaye huyu ni kijana aliweza kuitoka Yanga B lakini ameweza kujiunga na Yanga ya wakubwa na kuweza kufanya mambo makubwa zaidi katika upande wake wa kimichezo. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti hili tunaona hadithi mpya ya fedha the Fedheani, katika ukurasa wa pili inaweka taarifa kamili kwamba namna gani itaendelea kwa hivyo. Lakini pia tunaona picha hapa ya wachezaji wa Arsenal, lakini pia picha ya wachezaji wa Man City ambayo inaendelea kutrend, inaonyesha namna gani EPL inaweza kuonekana hapa pembeni na utakuwa ukitazama mwenyewe unaweza kuona. Lakini hiyo ndio ilikuwa taarifa kubwa katika gazeti la Mwanasport kwamba weekend ya karata dume. Lakini pia tukiangazia gazeti lingine la Habari Leo michezo, tunaona taarifa kubwa nakwambia Shilole awavuta vijana 160. Ukurasa wa 21 imeweka wazi kwamba Shilole awavuta vijana 160. Kumbuka amefungua mgahawa wake mpya, kwa hiyo atakuwa ametoa ajira nyingine mpya kwa vijana 160. Lakini pia ukurasa wa mbele wa gazeti la Habari Leo michezo tunaona Simba Mtibwa ni balaa, Simba Mtibwa ni balaa, kwamba hiyo Simba inabidi wajipange mbele ya Mtibwa, maana mechi hii inaenda kupigwa majira ya saa 12:30, saa 12:15 katika uwanja wa Jamhuri ambapo Simba atakuwa ugenini. Lakini pia taarifa nyingine kubwa ya Habari Leo michezo unaona Tanzania yapata dhahabu EAC, Tanzania yapata dhahabu EAC. Hiyo ni katika upande wa gazeti la Habari Leo michezo, katika ukurasa wa mbele tumeona taarifa kubwa inasema hivyo. Na tukimalizia na gazeti la Uhuru, tumeona taarifa ya mbele kabisa kwambia Tanzania yateuliwa ujumbe wa madola, Tanzania yateuliwa mjumbe madola. Hii ni baada ya Dr. Phil kuweza kuteuliwa kuwa mshauri katika baraza la michezo katika Jumuiya ya Madola. Kwa hiyo Tanzania tumepata nafasi. Lakini pia kwambia Simba Mtibwa Sugar hapatoshi, Simba Mtibwa Sugar hapatoshi, katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Lakini taarifa nyingine tunaona Yanga Sports Club kuifanya Geita Gold daraja la Oloya. Yanga ya kuifanya Geita Gold daraja la Oloya katika ukurasa wa mbele wa gazeti la Uhuru. Hizo ni baadhi ya kurasa za mbele za magazeti. Kama ni mara ya kwanza unajiunga nasi, tunaomba bonyeza neno subscribe kusudi uweze kuwa wa kwanza kupata video zetu kila siku. Utakuwa nami mwanzo mpaka mwisho. Ngoswe Brand, asanteni sana.